Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia kwamba ukigundua unampenda mtu asiyekupenda, hakikisha unafanya haya matatu haraka sana. Inawezekana kwenye maisha yako bado unakuwa na sintofahamu kwa sababu umejikuta umeingia sehemu ambapo hupendwi. Umempenda ni mwanamke fulani au ni mwanaume fulani, lakini haoneshi kabisa hali ya kujali, kukupenda, kukuthamini. Umekuwa ni mtu ambaye una mapenzi ya upande mmoja. Umebaki ukijilaumu ukasema, oh my God, kwa nini nilikuwa hivi? Nini kilitokea kwenye maisha yangu? Mbona ni mtu mwenye mikosi chungu mzima? Yaani napenda sehemu nisikopendwa. Kwa nini nateseka na hangaika kwa ajili ya hichi kitu? Sasa leo nataka nikupe haya mambo matatu. Ukiyajua ukayafanyia kazi pale unapogundua mpenzi wako hakupendi, basi nakupa uhakika utakuwa ni mtu wa thamani, hautosumbuka tena na ndoto yako ya kuwa mtu mkubwa hapa duniani itatimia. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanye kazi haraka sana ni kuanza kujipenda. Watu wengi hapa duniani hawajipendi. Wanahisi kwamba kupenda basi ni pale unapomtanguliza mtu fulani, ukamfanyia kila kitu, ukatoa maisha yake kwa ajili yake, maisha yako kwa ajili yake. Lakini nataka nikwambie kwamba ili uweze kutoa maisha yako kwa ajili ya mtu mwingine, lazima kwanza utoe maisha yako kwa ajili yako. Nikiwa na maana gani? Kula vizuri, lala vizuri, nawa vizuri, vaa pendeza, ishi maisha ya furaha. Usiwe ni mtu wa kubeba kisasi, kinyongo wala majuto. Ukiwa ni mtu ambaye yuko normal kila wakati, anafurahi, anatabasamu, basi nakupa uhakika utapendwa wala hautosumbuka. Na yule kama ikitokea kwamba alikuwa hakupendi na ukawa unajipenda hivyo, basi hautoumia, hautosumbuka wala hautohangaika kwa ajili yake, na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani. Lakini cha pili, usitumie muda mwingi naye. Hapa ina maana inabidi uanze kubadili vipaumbele. Inawezekana mwanzoni ulikuwa ni mtu ambaye ungetaka kufanya kitu fulani, basi unamshirikisha, oh my dear, niko sehemu fulani. Ukitaka kuongea hiki au ukitaka kufanya hichi, basi unakuwa unamtanguliza. Kumbe yule ambaye unamtanguliza yeye hana muda na wewe. Kuna watu wengine ambao anagawa penzi, anaongea nao, anachati nao, anafurahi nao, lakini wewe unakuwa unaumia, unapoteza muda mwingi sana. Sasa ukiwa ni wa hivyo, ina maana utashindwa kufocus kwenye mambo yako ya msingi, ndoto zako hazitotimia, lakini pia utakuwa ni mtu ambaye unadharaulika kila wakati na yule mpenzi. Basi nakupa ushauri kwamba inapotokea ukagundua kwamba unapenda pasipo kupendwa wewe, tumia muda mwingi kwenye mambo yako ya msingi. Weka vipaumbele vya maisha yako, tengeneza ndoto zako, badili mfumo wa maisha yako, badili watu wa kuwapa vipaumbele. Kama ni marafiki, anza kutoka na marafiki, hata sio yule. Basi hii itakutengenezea uweze kuponya yale maumivu na maisha yako yarudi kama mwanzoni na uwe wa thamani. Lakini cha tatu ambacho nakushauri kifanya, anza kupunguza mawasiliano kwake. Mawasiliano, kumbuka, ndo chachu pekee ya kuonesha ukaribu zaidi na mtu ambaye unampenda. Sasa kama ikitokea yule unayepoteza muda mwingi kumpigia simu, kutuma message, kuchat, kufanyaje, lakini yeye hana time na wewe. Sasa kumbuka, yale ni kama vile unampigia mbuzi gitaa, au muda mwingine ni kama unacheza mchezo usiofunga magoli. Sasa ukiwa ni wa hivyo utapoteza muda mwingi, na wakati kuna mambo mengi ya msingi, una ndoto nyingi za kutimiza. Kumbuka maisha yako yana muda mfupi sana hapa duniani, na ukitumia muda wako vibaya kwa kufanya vitu ambavyo havikupi furaha, utakuja ujute baadaye, kwa sababu unakuta muda umeshaenda na hakuna chochote cha maana umefanya hapa duniani. Ningeomba uzingatie haya mambo matatu. Ukigundua mpenzi wako hakupendi, basi yafanye haya na maisha yako yatakuwa ya thamani, utajipenda zaidi na hautoweza kujuta wala kuwa na moyo wa kisasi wala majuto. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanadarasa wa darasa linaloendelea kila siku ya Mungu kwenye channel ya Johaness John. Nawapenda sana and I want you to be my friends on that channel. Thank you for watching.